Ndio mtoto alinisumbua kutoka akiwa mdogo, sikuwahi jua ni nini. Akakuja kuna huyu mzungu mwenye tunakuwa na yeye, akampelekanga hospitali Maria, akabidi apimwe huko, afanyiwe nini, apigwe picha tuone ugonjwa, tujue ugonjwa gani yenye inapelekanga hospitali ipo nangu. Tukaenda tukakuta ni TB. Kukuta ni TB. Juu mtoto wangu hata alikuwa anakohoanga sana, huyu mdogo. Hiyo kukohoa tulikuwa tunashindanga ni nini. After one week mtoto ni mgonjwa. After one week ni mgonjwa. Sasa kila mara ako hospitali, kila mara ako hospitali. Sasa hata ndio sipeleki. Kitambo nilikuwa napeleka. Sasa yeye alikuja amekuwa sawa. Sasa yeye ashapona, amemaliza madawa, sasa ako sawa. Hiyo 2017 tulikutana na huyu mzungu, akasema niende kwa programu yake hapo Kona. Mimi mara ya kwanza nilikataa, sikuwa nataka kwenda hiyo program. Huyo mzungu anaitwa Seth Johnson. Sasa tukukutana, akatuma brother yangu niende kwa programu yake Kona. Sasa kwenda ndio akaanza kulipia huyu mtoto wangu mkubwa shule kwenye alikuwa anasoma, ndio akamtoa huko akampeleka bridge ya Satellite. Sasa huko ndio mtoto wangu anaendelea kusoma wote huko Satellite, na yeye ndiye anawalipianga, na mpaka hii nyumba yeye ndio tulipia, na yeye bado yeye ndio tufanyia shopping, chakula yeye ndio tufanyia mpaka shopping. Sasa hii ndio anataka kutudrop. Bwanangu tuliachana 2018 juu alikuwa ameshindwa mpaka kulipia mtoto wangu shule. Sasa ikabidi mimi juu nimepata mtu wa kunilipia mtoto shule na kulipa penye nitakaa, ikabidi nifanye nini, nijitoe. Nikamwambia wewe ukikuja utanipata, nitakuwa nimeenda kwetu. Nitakuwa nimeenda kwetu ushago kuishi huko. Na baadaye alikuja akaambiwa sikuenda ushago. Nilienda, mtoto wangu ndiye anataka kusomeshwa, nilienda kwenye mtoto wangu anasomeshwa huko ndio nilienda kuishi. Hiyo 2018 tukakaa mpaka 2019 tukakaa bado tuko naye pamoja. Akakuja kugonjeka hiyo 2018 19 ikikuja kuisha hapo hiyo Disemba. Hapo ndio alikuja kugonjeka. Kuja kugonjeka, sasa mimi nilikuwa naenda program Saturday. Sasa after kutoka program jioni, nikakuja nikauza, nikapigia kwanza brother yangu. Nikamuuliza, na umenyamaza aje? Akaniambia nimenyamaza na nilikuwa nakutafuta. Nikamuuliza unanitafutia nini? Yenye sijui. Niko na bwana yako, nilikuwa nimempeleka Mbagathi hospitali. Na ni mgonjwa sana zaidi. Nikamwambia juu saa hii ni usiku, sitaweza kukuja, acha nikuje Sunday. Nikitoka church nakuja. Nikatoka church, akaniambia uende ukuje umchukulie madawa. Nikamwambia nitakuja hiyo Sunday nikitoka church. Nikatoka hiyo church hiyo Sunday, tukaenda mpaka kwenye alikuwa anafanya kazi, tukachukua dawa. Tukaambiwa tuende abaiwe dawa. Oh, brother yangu ananipeleka hivi na mimi nikamwambia mimi nilikuwa najua hata kitu nimempeleka kwa mchanga. Brother yangu akaanza kunidanganya ilikuwa limoni. Nikamuuliza na hii limoni kwani iponi? Si limoni sinapona. Na kitu yenye ilifika mahali venye alianzaga dawa akaachananga nazo. Mpaka ilifika mahali hiyo wakati nikasikia alipeleka hiyo wakati yenye kumpeleka hosi hiyo hii 2020 kumpeleka, ndio akakuja kumeza hizo dawa. Akapewa hizo dawa za limoni, hakumeza sana. Akakuja akanini, akakuwa mgonjwa. Sasa mimi kwenda nikakuja nikapigia brother yake. Nikamwambia unaweza kuja kuchukua brother yako, ni mgonjwa zaidi. Mimi sina mahali penye naweza sina nyumba ya kumweka. Kuja umchukue, hata kama ni ushago mpeleke, aende akae huko. Brother yake akamchukua, Hakuniambia anampeleka na huyu bwana yangu akiwa mgonjwa. Aliniambia anapelekwa.